Tukitaka injili yetu tunayohubiri iwe na matokeo, maisha yetu yawe ni mfano. Yawe ni mfano, maisha yetu yawe ni mfano. Haya mambo sisi wachungaji tunawahubiriaga wa Kristo, lakini ni ya kila mmoja. Hata mimi ninayehubiri yananihusu. Ni kila mmoja wetu. Maisha yetu yawe ni mfano. Yawe ni mfano. Siku moja kwenye mwendokasi. Sasa kwenye mwendokasi mtumishi wa Mungu mmoja, nimesema mtumishi wa Mungu, sijasema ni shemasi, mzee wa kanisa ni nani, ila mtumishi wa Mungu mmoja ile yuko kwenye basi, kwenye mwendokasi, alafu dada mmoja naye yuko kwenye mwendokasi na akabarikiwa akavaa kiatu chenye ile mnaita nini, mnajua wenyewe, kile yani msumari kile kiko hivi, yani mpaka hata mguu mpaka unataka kuwa kilema kwa sababu ya umeinuka. Sasa kile sasa katika kusukumana kile kikafikia juu ya yule mtumishi, afu yule mtumishi hajavaa bora kiatu kama hivi, amevaa sandals. Na kile bwana kilivyo na tabia mbaya, kikapenya pale ambako hapajapita mkanda wa sandals, kikapenda kikaenda pale penye ngozi tu ya mguu. Alafu ile katika kaka, alafu dada wa watu ana uzito wa kutosha, alafu ule uzito wote ukaishia kwenye mguu wa yule mtumishi wa Bwana. Sasa yale yaliyotoka kwa yule mtumishi mdaule, unajua pale huwa tunasema yanatoka sio uliyoyaandaa. Tunaelewana? Yaani yanayotoka kwenye sisi watu wa biashara, mimi ni mtu wa biashara, tunasema moment of truth. Moment of truth ni mahali ambako yani pale hakuna pa kusema mikakati yangu inafanya kazi. Yani ni mahali ambako hakuna mikakati yote imefeli, lakini unatakiwa upambane. Sasa wakati huo hajapanga niseme nini wala hakujua litanitokea, limetokea ndi, alafu sasa yaliyotoka. Yaliyotoka, alafu sasa baadaye watu wameendelea kushuka shuka pale, tumefika mapipa wamepungua watu kidogo, angalau tunaonana tulioko ndani ndio tunatambuana, lakini mimi nishamuona. Ile tu Bwana asifiwe, maana yule ambaye alimtolea yale mwenye kiatu chenye kisigino yuko bado hajashuka. Hata ile Bwana asifiwe, ile amina inatoka kwa hekima sana. Amin. Yaani unajua ile hujui ni amina au mm. Unafahamu ile tu am. Kwa hiyo utajua mwenyewe amesema amina au am. Lakini unaona kabisa ni kwamba yaliyotoka na yule aliyemtolea bado yupo hapo, anaweza kukuuliza, ha, wewe unaitikia amina uliyenitajia yale. Wapendwa, tukitaka injili yetu iwe na matokeo mazuri, maisha yetu ya kila siku yawe mfano wa wale tunaoishi nao. Na yatakuwa mfano kama tutajijenga, iwe ni tabia yetu. Iwe ni tabia yetu, tuwe hivyo, tuamue kuwa hivyo. Yaani siku zote yale tunayoyajaza ndani, tuwe hivyo. Siku moja haikuwa hapa, lakini ilikuwa ni Mbeya. Ilikuwa ni mwanasiasa mwenzetu, kijana mwenzetu, yuko na moto kanisani vizuri, yuko vizuri. Ghafla akaumwa ugonjwa wa kuchanganyikiwa kichwani. Sasa wakati ameumwa ugonjwa wa kuchanganyikiwa, akawa anaongea yoyote. Sasa yale aliyokuwa anayaongea, kila mtu anatamani kusema nyamaza, lakini ndio anayatoa kwa kuwa huku zimekatika, kwa hiyo hayachuji. Unajua kuna wakati fulani tunaongea kwa sababu nimejipanga niongee nini. Sasa wakati tunashangaa tunasema mwenzetu amechanganyikiwa, anatoa yoyote yale. Akaja daktari, alikuwepo pale miongoni mwa washirika, daktari akasema hapana, mwanadamu huwa hatoi kama halipo ndani. Yaani hata kama ni kichaa hawezi kutoa kama halipo kwenye store. Yaani kwanza aliwepo kwenye store, ila sasa kwa sababu ya uwezo wa akili huwa tunaamua kwenye store tufungue chumba gani cha neno la kutoka kwenye jamii. Kuna chumba kingine tumelifunga lisitoke hapa, labda nitalitoa nikiwa kwenye kona fulani ambayo ndio naweza nikalifungulia litoke mara moja. Au kuna mengine siyafungui yakasikika, ila ninayatoa kwa kupitia simu. Si kama kuna mtu ananielewa. Yaani kuna mambo tunayo mengine tukiyatamka tunaona sije kama bahati mbaya hata kuna mtu anapita kasikia. Kwa hiyo tunayatoa labda angalau kwa kupitia simu, maana hata kutoka sauti asije akasikia hata kwa mtu wa pili. Lakini yale hata unayotoa kwa kwenye simu yako kwenye store. Sasa ikitokea la kutokea ambako sasa huna uwezo wa kufungua mlango upi, milango yote ikafunguka kwenye store, ndipo hapo naanza kusema hivi, huyu naye tunaabudu naye pale TAG Manzese B, huyu naye tunaabudu naye huyu kweli, huyu naye tunaabudu naye kweli pale Kimara huyu. Ni kwa sababu sasa kwenye store kuna vyumba vingine huwa hatuvioni, Huwa vimefungwa na makufuli, huwa anaamua afungue muda gani. Wapendwa, niko hapa mbele yenu kama mtumishi mwenzenu na Mkristo mwenzenu kuwakumbusha tu ya kwamba tutamwona Mungu katika maisha yetu na huduma yetu kama kwenye njia zetu zote, ikiwepo maneno ya vinywa vyetu, ikiwepo hata yale tunayoyawaza. Nampenda mzaburi anaposema maneno ya kinywa changu, lakini pia na mawazo ya moyo wangu, anaomba vifanye nini? Vipate kibali mbele zake Mungu. Yaani unafika hatua pale unasema ni vizuri ukawa na muda fulani wa kujithibitisha, wa kuji-evaluate, wa kujifanyia tathmini mwenyewe kwamba hivi mpaka sasa store yangu, nipitie vyumba vya store yangu nivikague, nione vikoje, kipi bado kina madudedude niyafungulie yatoke nje kabisa, maana kuna siku yawezekana yakaja yakaniaibisha. Tuamue kuwa mfano kwenye kila eneo la maisha yetu. Tutamwona Mungu kwenye utumishi wetu. Kama kuna mtu anaamini aseme amen. Kwa hiyo tuwe mfano kwenye kila eneo la maisha yetu. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 2.
Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwenu, inayojulikana na kusomwa na watu wote.
Asante sana. Huyu ni Paulo analiambia kanisa la Korintho, anawaambia ninyi ni barua yetu inayojulikana na watu wote na kusomwa na watu wote. Lakini pia hebu tuongeze andiko lingine, Mathayo 5:13 na 14.
Tusoma. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima.
Asante sana. Asante sana. Labda ngoja nimalizie mstari wa 16, anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nimemalizia ile Mathayo 5:16. Kwa hiyo tunaposema sisi maisha yetu tuwe mfano, tuwe mfano. Paulo anawaambia Wakorintho ni barua. Barua, kuna ule utaratibu wa mtu anaandika barua anaweka kwenye gazeti, anaita barua ya wazi kwa fulani. Inakuwa kwenye gazeti, maana yake ni public letter hiyo, kila mtu aisome. Yaani yoyote tu aisome, kwa sababu barua ukimadresi mtu, maana yake yeye ambaye imemwendea ataifungua, atasoma. Kama ina maneno magumu anaweza kaichana ili isije kabaki mezani mwingine akaiona, si ndio? Hiyo ni barua ambayo imemwendea muhusika. Lakini sasa sisi wa Kristo sio barua ambayo tumeandikiwa ya siri. Sisi barua yetu ni ya wazi, ni ile ambayo iko kwenye gazeti. Tena gazeti lenyewe ni ile gazeti pendwa na kila mtu, na kila mtu anaiona. Tunasomwa na kila mtu. Lazima mfumo wa maisha yetu uwe ni mfano kwenye kila eneo. Ndio maana Yesu akatoa mfano wa nuru, akatoa mfano wa chumvi, kwa namna ambavyo sisi, na anasema kabisa ya kwamba sisi tuwe chumvi ya dunia na tuwe nuru ya dunia, na anasema tuangaze mbele za watu. Kuna umuhimu wa namna tunavyoenenda mbele za watu. Yale mambo ya kusema mimi Mungu ananijua tuachane nayo, mbele za watu. Unajua huwa tunajificha kwenye kivuli cha kusema bwana mimi hata kama wakinisema lakini Mungu ananijua. Mungu anakujua, watu wanasemaje? Maana tunataka nuru iangaze mbele za watu. Mungu anakujua, sisi hatumuoni. Watu wanasemeje? Tunataka tusikie kutoka kwa watu. Unajitetea kwa Mungu kwanza, ukifika siku hiyo utasema kweli haya? Au kwa kuwa unajua leo hayupo hapo, labda humuoni, ndio mimi Mungu ananijua bwana, hata kama wananisema haina shida, Mungu ananijua. Watu wanasemeje? Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Tunatamani kuona watu wakimjia Kristo. Kila mmoja wetu afanye maamuzi ya kusema mfumo wa maisha yangu ninayoyaishi yawe mfano kwa kila anayeniangalia. Yaani bila kujali ananifahamu au hanifahamu, lakini anaponisikia, anaponiona, anifahamu. Wakati nimeanza kanisa, siku moja ikatokea nikakutana na mtu ambaye nimesoma naye huko Mbeya miaka ya 94 mpaka 98. Sasa tukawa baada hapo tumepotezana toka mwaka 98 hatujaonana. Sasa tukaja kuonana tayari ni mchungaji, nina kanisa. Sasa tumeonana, naambia unafanya kazi gani? Naambia mimi ni mchungaji. Anaambia kwa kweli hayo aliyosema yeye sisemi kwa kuwa labda hayupo hapa, lakini hata angekuwepo angesikia. By the way wana rekodi hawa. Kwa hiyo kama pia mengine yataingia mitandaoni. Kwa hiyo anaweza kayaona. Kwa hiyo siwezi nikaongea kitu ambacho sicho. Anasema kwa wewe sishangai kama kweli ni mchungaji, manake tangu ile miaka ulivyokuwa sina wasiwasi kama wewe ni mchungaji. Na huyo mtu ni mtu ambaye hajaokoka. Lakini mimi kitu nilichojifunza ni kwamba maisha yetu tunayoyaishi yanasomwa na watu, na wengi ambao wako busy kusoma maisha yetu ni wale ambao hatuabudu nao. Maana wale tunaabudu nao kidogo wanaweza wasitufuatilie sana, lakini wale ambao hatuabudu, wale wapagani wako busy kusoma maisha yetu. Yaani muda wao mwingi wanatumia kutusoma sisi, wanatumia kuona kama sisi tunaangaza, kama sisi tunaleta ladha kwao, au tukiwa katikati yao bado ni giza tu, ni giza ongeza giza sawa sawa na giza. Kwa lazima maisha yetu tuamue yawe mfano kwenye kila eneo, ili utumishi wetu uwe na matokeo mazuri. Lakini jambo la nne, tuwe ni watu wa tahadhari. Tuwe ni watu wa tahadhari kwenye kila eneo. Tuwe ni watu wa tahadhari kwenye kila eneo. Unaweza ukafungia mabano ukasema tusijiamini sana. Tusijiamini sana. Tusijiamini sana. Tuwe ni watu wa tahadhari. Tunatamani kuona matokeo ya utumishi wetu. Tuwe ni watu wa tahadhari kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo. Tusijiamini sana. Mimi ni mpakwa mafuta, mimi ni pastor. Sawa. Lakini tunazungumza habari za Ukristo. Tunazungumza habari za kuenenda maisha yako sawa sawa na makusudi ya Mungu aliyokuweka. Upasta sawa ni huduma umepewa, lakini tunataka tuone sasa mwenendo wako ukoje. Tusijisahau. Tuwe ni watu wa tahadhari kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwenye kila eneo la maisha yetu. Itatusaidia sana hata utumishi wetu uwe mzuri. Hata utumishi wetu uwe mzuri. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye Mungu alikuwa akimtumia kwa viwango vikubwa, na wengi sisi vijana wadogo wadogo tulikuwa tunajifunza kwake, tunafurahia kwa kuangalia utumishi wake, mwenendo wake, yani tunajisikia vizuri. Tunaona ni mtu ambaye tunatakiwa tuige namna anavyoenda vizuri, namna anavyoenda vizuri, namna anafanya kazi ya Mungu vizuri, namna alivyo na upako vizuri. Yani kivutio kwetu, tunajisikia vizuri. Lakini kwa kuwa na upako sana, ana nguvu za Mungu sana, ameokoka wokovu miaka mingi, kila akisimama kutumika watu wanasema yes, wanapiga saluti. Kafika hatua, yani yeye ni mwanaume, yeye kuwa na mdada au mtu wa jinsia tofauti, kuongozana naye kila mahali bila, sio mke wake, sio shida, ana upako, upako unatiririka, kwa hiyo haisumbui. Kwa hiyo yeye kwa mtu wa jinsia tofauti au ana tatizo, kwenda kumtembelea nyumbani kwake, wakakaa wawili waongee taratibu kwa muda wa kutosha, mtie moyo na kumuimarisha, muimarishe misuli yake ya kiroho kae vizuri. Yeye kwake sio shida kwa kuwa na upako. Unajua kuna upako ule mpako unatiririka hivi, si unajua kuna mtu anakuwa na upako mpaka unatiririka nje kama mafuta ya Haruni ambayo yakimimina kwenye ndevu yanashuka mpaka ya sasa mtu aina hiyo utamwambia nini? Akamwambia bwana, chukua tahadhari ndugu yangu. Akamwambia unajua shida mna wokovu wa kubabaisha. Lakini haya, wewe unasema huna shida, lakini wale ambao hawajaokoka nao kuangalia watasemeje? Utakaposema nimeokoka watasemeje? Kwa ndio maana tusijiamini sana kwenye kila tunalolifanya, tusijiamini sana. Tuwe ni watu wa tahadhari kwenye kila kitu, kila kitu. Haijalishi una nguvu za Mungu kiwango gani. Haijalishi umetumika na Mungu kwa viwango gani. Haijalishi uko kwenye wokovu kwa miaka mingapi. Chukua tahadhari kila inapoitwa leo.
Hata kama wewe huna shida, lakini wale wanaokuangalia, sikiliza Paulo anapoongea, sio andiko langu nilokuandalia, lakini Paulo anapowaambia Wakorintho, ile Wakorintho wa kwanza sura ya 9, anawaambiaje? Anawaambia mimi nilipokuja kwenu na kufanya kazi na nyie nikawazaa nyie ni watoto wangu, lakini sikutaka kula cha kwenu chochote, hata sadaka ambazo zilikuwa zinapatikana madhabahuni sikutaka kula, sio kwa sababu sikustahili, kwa kuwa ninastahili kwa kufanya kazi ya madhabahu nile vinavyopatikana madhabahuni, ila ili ninyi nisije mtu yoyote nikampoteza, niliamua nifanye kazi zangu mwenyewe, niishi kwa kipato kinachotokana na kazi zangu. Na sio fundisho la kusema washirika mwanzo kutubania tunapokula sisi vya madhabahuni. Paulo amesema wazi kabisa inatakiwa tule vya madhabahuni, lakini anasema yeye aliamua kwa Wakorintho asifanye hivi ili hana shida yeye, lakini ili watu wengine asiwapoteze. Kwa hiyo kila unalolifanya wakati fulani usijiangalia wewe, usijiangalie uwezo wako wa kiroho, usijiangalie nguvu zako zikoje, usijiangalie uzoefu wako ukoje, angalia wengine, utawaponya. Paulo anasema mahali pengine, nikifika mahali nikakuta watu hawa hawawezi kula nyama, wao wanakula mboga mboga tu, nitakula nao ili nisiwapoteze watu hawa. Sasa kila tunalolifanya, kila tunalolitenda, kila tunaloliongea, wapendwa, tuchukue tahadhari, kwa kuwa hata kama mimi sina shida, lakini ninaweza nikampoteza mwingine. Kwa kama tunataka tumuone Mungu kwenye maisha yetu na utumishi wetu, wapendwa, tuamue kwenye kila hatua ya maisha yetu iwe na tahadhari. Tunayoyaongea tuwe na tahadhari, tunayoyafanya tuwe na tahadhari, hata kama hayanisumbui, lakini niwe na tahadhari, kwa kuwa yanaweza akamsumbua mwingine. Yana mwingine anaweza akakosa tu akamkosa Mungu, akaikosa mbingu, kwa kuwa kwa hiki nilichokifanya tu, si ni heri nisikifanye, kwani nitapungukiwa nini? Tuwe na tahadhari kwenye kila tunalolifanya. Wapendwa, utumishi wetu nawahakikishia utakuwa na matokeo makubwa. Amina. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12, tunaweza tukaona hapa panasemeje.
Nasoma.
Asante.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke,
Asante sana. Lakini pia Waefeso 4:27. Efeso 4:27. Waefeso 4 mstari wa 27.
wala msimpe Ibilisi nafasi.
Inatosha. Wapendwa, nilikuwa nasema kila tunalolifanya tuchukue nini? Tahadhari. Tusijiamini sana. Tusijiamini sana. Tuchukue tahadhari. Tunapokaa na watu wa jinsia tofauti na sisi, tuwe na tahadhari. Tuwe na tahadhari. Naomba nirudie tena, si kwa kuwa ni mweka hazina wa jimbo sielewi kwa nini linanijia tena. Tuwe na tahadhari ya kudokoa dokoa fedha za Mungu, tuwe na tahadhari. Naomba niwakumbushe, tuwe na tahadhari, itaharibu utumishi wetu, kazi ya Mungu haitakwenda vizuri kwenye maisha yetu. Tuwe na tahadhari ya kutumia vibaya kile ambacho tumepewa dhamana kama mawakili wa siri za Mungu. Mtu atuhesabu kuwa ni waaminifu, tuwe na tahadhari. Lakini pia tuwe na tahadhari wapendwa, na kiburi. Tuwe na tahadhari na kiburi. Tuwe na tahadhari na kiburi. Hivi vitu tuwe na tahadhari, tusijiamini sana. Kuna mtu anaona humwambii kitu, yani anajua, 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 humwambii chochote. Tuwe na tahadhari kwenye kila eneo, tuwe na tahadhari. Tuwe na tahadhari. Inaleta shida. Inaleta shida. Na hapa nimesema haijalishi ni Myunani au Myahudi. Nimesema kwa muktadha wa kwetu ni kila mtu tuwe na tahadhari. Tuwe na tahadhari na watu wa jinsia tofauti, mahusiano yetu yakoje, mazingira tunaokaa nao yakoje, lakini tuwe na tahadhari kwenye mambo ya fedha, tuwe na tahadhari. Lakini pia tuwe na tahadhari wapendwa, kwenye kujisikia, kwenye kujiona, kwenye kiburi, tuwe na tahadhari. Hivi vitu hivi huwa vinanyonya. Inawezekana visikuangushe siku moja puu, lakini vitakufyonza kidogo kidogo. Vitakufyonza kidogo kidogo. Kuna wakati Mungu anajitetea mwenyewe kwenye kazi unayofanya, unakuta inasimama inaendelea, lakini yawezekana sio kwa viwango hivyo ambavyo Mungu alitaka. Kama tungekuwa na tahadhari na mwenendo wetu kile inapoitwa leo, tungeenda mbele zaidi kuliko hapo. Utumishi wetu, injili yetu isiwe na mashaka, isiwe na maswali. Maisha yetu tuchukue tahadhari kwenye kila eneo, tuone tunayoyafanya kama yako sawasawa au sivyo. Ndio maana maandiko yanatuambia tusimpe ibilisi nini? Nafasi. Kama nilivyowaambia kwa habari ya Yuda. Yuda mwenyewe style ya maisha yake, shetani wakati anatafuta ni nani katika mtu aliye karibu ambaye Atanisaidia kutekeleza jukumu la kwamba Yesu asalitiwe. Anakuta katika wale 12 ambao ndio wa karibu, anamkuta kuna jamaa mmoja kila siku ni mdokoaji, tayari ameacha mlango wazi, amempa mwenyewe ibilisi nini? Nafasi. Lakini sio kwamba Yuda toka kuzaliwa aliandikiwa ataenda motoni. Sio toka kuzaliwa aliandikiwa atamsaliti Yesu. No. Ila staili ya maisha yake ilimpa nafasi nani? Shetani. Mjaribu anapotafuta nani ammeza, akakutana na wakummeza. Na ndio maana maandiko kwenye Injili ya Yohana sura ya 13, wakati Yesu yuko bado pale ameshiriki ule mkate na wanafunzi wake, ameila Pasaka, anapoendelea na hotuba, maandiko anasema shetani akamuingia Yuda, Yuda akainuka akatoka. Kwa nini amemuingia? Kwa nini asiwaingie wengine? Tusimpe ibilisi nafasi kwenye maisha yetu. Na njia mojawapo ambayo inafanya tumpe nafasi sisi tulio Wakristo wazuri ni vile vitu vidogo vidogo, na kwa kuona tunajua, kwa kuona tuko vizuri, kwa kuona tuna nguvu za Mungu, kwa kuona tuna upako, kwa kuona tumeokoka. Sasa vitu vidogo vidogo tusipochukua tahadhari vinaweza vikasababisha tukajikuta kuna siku tusioitarajia utumishi wetu wote ukawa ni sifuri. Tunatamani tuwe na utumishi wenye matokeo makubwa kwenye maisha yetu, kila mmoja kwenye eneo lake, iwe ni mwimbaji, iwe ni mshuhudiaji, iwe ni mhubiri, iwe ni nani, hata sisi wachungaji. Injili tunayoisema ni injili inayopita kwenye kila eneo la utumishi wetu. Tuchukue tahadhari kwenye maisha yetu. Ngoja nimalizie leo kwa kuwa muda wangu umekwisha. Nimalizie leo jambo, point yangu ya 5 kwa leo. Utumishi wetu usiwalemee watu wengine. Naomba tu tumalizie jambo la 5 kwa leo. Utumishi wetu usiwalemee watu wengine. Tukitaka utumishi wetu uwe na matokeo, injili tunayohubiri tukitaka iwe na matokeo makubwa, isiwe injili ya kuwalemea wengine. Isiwe injili ya kuwalemea wengine. Nimekutana na mtu mmoja, alienda, tunapita kushuhudia, akaenda kwenye nyumba ya mama moja. Alivyoingia kwenye nyumba yule mama, yule mama alikuwa ni mama dada. Yule mama alikuwa na mzazi wake anaumwa. Wameenda hospitali, wametibiwa, hawajapata majibu, wamerudi. Yule dada yani anakata tamaa ya kumuuguza mama yule mama yake. Yule kijana mwenzangu ambaye alikuwa ameingia nyumba ile kushuhudia, alipoongea na yule dada akasema, naomba unisaidie kumwombea mama yangu. Yule kijana akamwombea yule mama. Ashukuriwe Yesu, yule mama akafanya nini? Akafunguliwa, akapona. Aisee, yule kijana yani ikawa kila siku mbili zikipita anampigia simu yule dada. Aisee, niko hapa na nini hapa Kariakoo, nilikuwa na nini, nimekwama 200,000. Nimekwama 200,000, naomba tu unisaidie kama unazo. Sasa dada watu wakikumbuka, mama nilivyohangaika naye na namna huyu mtumishi wa Mungu alivyokuja kumwombea na namna ambavyo leo mama yangu mzima, karara zinakwenda. Siku mbili tatu zimepita, ka wiki ka message, mtumishi wa Mungu, na tunaanzaga na maneno mazuri, mtumishi wa Mungu barikiwe. Yani kuna maeneo tunakotaka kwenda, ila kabla tujafika tunaanza kwanza kumweka sawa. Barikiwe mtumishi wa Mungu, wewe uliyeinuliwa sana na Bwana, Mungu akubariki. Lakini yako hii Mungu akubariki ni zuga tu. Baada hapo, bwana sasa samani bwana, kuna ka 50 kachapu. Halafu ile neno ili kuna ka 50 kachapu ili tuachane nao. Hivi kuna 50 ya taratibu, mbona kila siku kuna ka 50 kachapu? Kama una 50 ya chapu. Sasa dada watu kafika hatua akachoka, yani mpaka hana hamu ya hata yale maombi aliyoombewa mama yake kupona, hana hamu na hawa watu, kwa kuwa yani sasa imekuwa ni kongwa kwake.